Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa tuko katika barabara ya Kimara Mwisho kuelekea kwa Patel. Barabara hii ambayo asubuhi ilitokea sintofahamu ya wananchi kufunga barabara ambayo inatokea Intel kuelekea barabara ya East Africa ambayo inaunganisha huko, lakini wananchi wakafunga barabara hiyo ya Intel kwa sababu ni kama njia panda ya kwenda barabara ya Kimara Mwisho pamoja na barabara ya kuelekea kwa Shangazi. Katika barabara hii ambayo baada ya wananchi kufunga barabara hiyo, baadaye diwani pamoja na mwenyekiti walifika eneo hili, lakini kwa hasira za wananchi ilibidi wawafukuze diwani pamoja na mwenyekiti na kusema kwamba mwenyekiti amekuwa hawawasaidii wala diwani, hivyo wakawachukua wakawadumbukiza, wakawatembeza kwenye madimbwi haya ya maji, na lengo lao kubwa wanasema kwamba ili waone kile ambacho wananchi wanajisikia, kwa sababu viongozi wanapopita eneo hili wao wanapita wakiwa na magari, lakini kama wananchi wao wanapita kwa miguu wanapata adha kubwa. Hivyo wakamkamata mwenyekiti pamoja na diwani ili kuwaonyesha kwamba mateso wanayoyapata ni makubwa zaidi, hivyo waharakishe serikali iweze kufanya jambo, hasa upande wa TARURA.
Mbise ni muongo, ametudanganya mwaka wa tatu, barabara ni mbovu. Hatukutaki Mbise. Ha, inatosha, inatosha.
We.
Haudi huku, hatukutaki, ondoka. Ondoka. Hatutaki. Hatutaki aondoke. Hatutaki hapa. Huyu hapa hatutaki hapa.
Nakuomba haya.
Wewe ni mjomba wangu, wewe ni mjomba wangu. Lakini huyu sisi hatutakusikiliza.
Haya, rudi. Tulia, tulia. Tulieni. Tunaomba tuongee, tuongee.
Hatutakusikiliza huyu.
Tunaomba tuongee.
Hatutaki. Huyu hatutaki. Yaani kama wewe umekuja, hatukutaki.
Tulia, tulia.
Hatukutaki. Hatukutaki hapa. Yaani hapa si hatukutaki.
Tulia tuongee basi.
Hapa si hatukutaki. Yaani hapa sisi hatukutaki.
Unamtaka nani?
Hatukutaki. Aje mkuu wa wilaya hapa.
Unamtaka nani?
Aje mkuu wa mkoa.
Atampigia. Ngoja nimpigie aje.
Tamsikiliza.
Tampigia, tampigia.
Wewe hatukutaki.
Tutampigia aje, tutampigia aje. Tutampigia aje. Anakuja mkuu wa wilaya, tutampigia.
Kama wewe ndio umepigiwa simu uje.
Hamna.
Kabisa hatukutaki.
Acha fujo basi.
Hatukutaki bana.
Acha fujo, acha fujo rafiki yangu. Acha fujo, acha fujo, acha fujo. Acha fujo wewe. Itatengenezwa barabara. Acha fujo.
Kero hivi. Wewe ni diwani. Wewe una kero hivi.
Tutulie, tutulie.
Hawa jamaa wanatudanganya miaka mitano.
Tulieni, tulieni.
Miaka mitano wanatudanganya hawa.
Tulia, tulia, tulia.
Tunateseka namna hii.
Tulieni, tulieni.
Wali sisi tunateseka.
Tulieni. Mimi nasema ngoja mkuu wa wilaya atakuja.
Tunateseka.
Tulieni. Haya, atakuja, atakuja, atakuja.
Aje hata mkuu wa mkoa tunamtaka. Tena akija Makonda ndo raha sana.
Acha hasira. Haya basi atakuja.
Akija Makonda ndo raha zaidi.
Tunaomba utulivu.
Sababu Makonda akija hapa atatusikilia na itafanya kazi siku moja hii.
Sawa.
Hapana. Miaka mitano.
Tunaomba ngoja NBC anakuja.
Miaka mitano. Hii tunateseka namna hii. Miaka mitano tunateseka namna hii. Hapana. Hapana diwani. Kwani wewe sikusikilizi?
Nisikilize rafiki yangu.
Wewe sikusikilizi.
Nisikilize rafiki yangu.
Hapana.
Barabara hii
Hapana, hapana. Hapana. Sikiliza kwa kitu moja. Tafadhali, ngoja. Naomba sikilize. Sikiliza kwa kitu moja. Naomba sikilize. Naomba sikilize. Yaani wewe ni bora ungebaki kuwa mwenyekiti, sio diwani. Ni bora ungebaki kuwa mwenyekiti, sio diwani.
Acha fujo rafiki yangu.
Ulipokuwa mwenyekiti ulikuwa unatusaidia.
Acha fujo rafiki yangu.
Umekuwa diwani unatudharau. Hapana. Hapana, watu tusikilize. Kabisa.
Acha fujo.
Hatukusikilizi. Hapana. Yaani wewe hapana. Yaani hatukutaki. Hatukutaki.
Diwani. Oya, hatumtaki diwani. Hatumtaki diwani. Hatumtaki diwani. Mkwara wa Jojo, mkwara wa Jojo, hatutaki. Hatutaki. Tunamtaka Makonda. Tunamtaka Makonda.
Mheshimiwa diwani, wewe kisa unatembea na gari, sisi wananchi wako, mimi nakuchana live.
Sawa, naomba bana.
Mimi nakuchana live. Sikilizeni jamani.
Naomba bana, tusigombane.
Subiri subiri nikuchane live, subiri nikuchane live.
Hii ni mafuriko tu bana. Ni
Wewe.
Acha fujo, acha fujo.
Kisa yeye anatembea na gari na barabara ya kwenda kwake amemwaga kwa rukwaru yote. Barabara ya kuingia nyumbani kwake ni Ulaya. Alisema sisi tuogelee kama samaki. Huyu diwani huyu sio mtu mzuri, hatumtaki diwani jamani. Yeye anatembea na gari, sisi hatumtaki tena, ajiuzuru. Huyu diwani ajiuzuru, sisi hatumtaki. Ajiuzuru. Yeye anatembea na gari, sisi ananiambia hata mimi. Diwani tumemchoka jamani, tubadilishe
Kila siku anatudanganya. Diwani kalale. Kama unakaa pale barabara, angalia.
Angalia kule, hatumtaki. Oh, angalia kule, hatumtaki.
Wewe
Tunamtaka Makonda.
Wananchi
Tunamtaka Makonda. Wananchi tuna hasira.
Kalale.
Hatumtaki.
Hatukutaki.
Tuna machungu.
Angalia barabara.
Hatumtaki.
Hii ni barabara na unakaa pale, unakaa pale. Hii ni barabara.
Na barabara inaenda mpaka kwake.
Mpaka kwako inaenda.
Mpaka barabara inaenda mpaka kwake. Barabara ina gani?
Unakaa mlimani.
Alafu tunaambiwa tuna viongozi. Viongozi aina gani?
Alafu wanataka madaraka tena baadaye.
Angalia kwa Ali.
Unapita bila kupingwa kwa hali hii.
Kwa Ali.
Hii ni nini?
Barabara ina gani?
Oa blaza, watu wanateseka. Watu wanateseka.
Barabara, wanafunzi wanateseka.
Kama mtaka kuhakikisha
Kwake ni pazuri.
Kwake ni pazuri.
Nakwambia hivi, kwake ni pazuri huyu jamaa.
Tengenezea yeye.
Sisi tunateseka.
Anajitengenezea yeye.
Kwake ni pazuri. Kwa Ali watu wanateseka, mpaka wanafunzi.
Na mimi namuelewa huyu jamaa, unasikia? Pale kwake pale, kuanzia pale kwa alikoweka baa pale. Kuanzia alikoweka baa pale mpaka kwake nyumbani kwake pako vizuri. Hayo ukienda pale Buffalo, mahali ambapo ameweka baa yake pale ni pazuri, hakuna hata tope. Hakuna hata tope.
Huyu jamaa
Alafu hapa tu barabarani tegemea mpaka 2025 ndio tumpe kura yetu ndio nani? Na akina mama ndio wanatuponza. Wakina mama ndio wanatuponza.
Wananunua wanateseka.
Naishi mlimani, maji yote yanashuka mlimani kuja huku, si ndio? Yaani hata sasa hivi. Kwa hiyo na ngoja basi, ngoja basi, ngoja basi, rafiki yangu, rafiki yangu, rafiki yangu, rafiki yangu, acha hivyo, acha usio, rafiki yangu wewe, sawa wewe, acha fujo, acha fujo.
Mimi niwaombe kitu, hebu ngoja niwaombe kitu. Ngoja niwaombe kitu. Tunaomba kitu. Sikilizeni wananchi. Hatuwezi kutatua hivyo. Tunaomba.
Acha tu aongee, ana haki ya kuongea.
Wewe
Ana haki ya kuongea, lakini wewe kaka. Wewe
Mimi mkuu wa wilaya yuko njiani anakuja, sawa eh? Nimeongea naye, mkuu wa wilaya anakuja, atajibu hizi hoja zote. Sawa eh? Isha barabara ni mtambuka, ni pana, so lazima so diwani peke yake. Umeelewa eh? Umeelewa eh?
Tunataka mkuu wa mkoa afike hapa atupe neno hili Tuondoke.
moja.
Na atupe ahadi ya ukweli.
So ahadi ya ukweli.
Jamani, mnaonaje? Tunaishi kama kambare huku.
Sasa
Bado. Twende tu, twende. Twende tu. Twende tu. Twende tu. Twende tu. Bado twendeni tu, twendeni. Twendeni tutafika tu. Hii ndio inafaa inataka.
Hatumtaki. Wewe barabara mbovu. Barabara mbovu.
Tumekupigia kura. Kwenye maji.
Tunapiga wananchi. Tunapiga wananchi.
Kwenye maji anatumia kwa sababu gani? Hata kama umepiga
Bwana diwani ameenda kwa mpole.
Lakini biashara kunisukumia kwenye maji sitaki.
Diwani amepita kwenye maji.
Hata kama amepita.
Wewe ni nani usiingie kwenye maji?
Acha na
Twende kwenye maji, twende.
Ridhisha wananchi. Wewe wananchi anataka upite. Ngoja. Wananchi anataka upite. Wewe pita.
Hilo linatosha, hilo linatosha.
Sasa naona kama
mnanizamisha
Wewe ngoja.
Tunakusaidia
Hapa. Tulia hapa. Tulia hapa hapa. Nataka nikuulize. Nataka nikuulize swali hili. Hii ni barabara au ni bahari?
Au tunafuka samaki?
Barabara au bahari?
Tuleteni kambare.
Barabara.
Ni barabara.
Unaonaje
Tuletee kambare?
Mimi naomba hivi.
Haya, kwenda kwako.
Wewe mwananchi tulia. Hii ni barabara. Ni barabara ya wananchi.
Ya wana?
Tena ni barabara kubwa ambayo inastahili iwekwe lami. Sio tena kuweka vifusi vya moram. Moram haifai maeneo haya.
Sasa
inatakiwa tu jamani, tuweke lami kwenye barabara, serikali iangalie. Cheki sasa wananchi walivyokuwa wanaogelea wanazama kwenye haya maji, wanavyozungumzia hali ya kusema kwamba ni eneo la kufugia kambale, si eneo la kufuga kambale jamani, ni barabara. Lakini TARURA ni watu ambao ni waongo, hawaji kutusaidia kwa wakati. Wameleta barua yao ya kutengeneza hii barabara mwezi wa 10, mpaka leo mwezi wa 10 huu, mwezi wa 12 hakuna utekelezaji wa kutengeneza hii barabara. Kweli hali sijaipenda, na mimi kama mwenyekiti
Sasa hivi tukikuuliza kwa haraka haraka, hiyo barua ya TARURA unayo?
Ninayo tayari, vijana wamerusha daftari yangu.
Usiseme vijana wamerusha,
Vijana baada ya kunikamata na kunisukumia kwenye haya maji wakatupa daftari yangu. Kwa hiyo yale maandishi yapo ya wale watu wa TARURA kuja kusema kwamba watatengeneza kuanzia mwezi wa 10 mpaka leo hii hawajaja.
Barua ya TARURA haiko kwenye daftari hata siku moja.
Iko, ninayo kwenye daftari langu pale.
Yaani hapana, hiyo ni daftari yako na barua ni barua, ni usingizi na kifo.
Kama kuna mwananchi mwenyewe daftari alete hapa ataona. Alete hapa mwenye kama yuko mwananchi mwenyewe daftari aleta hapa tunaye barua TARURA. Jamani, hii kweli ni mbaya.
Kweli ni mbaya hii barabara, imekuwa ni mbaya, inatisha.
Tumekuja tukapata mzazi. Sasa hivi usafiri gani tutaupitisha hapa tuweze kutoboa kwenda hospitali?
Hapa hali ni ngumu. Hapa hali kupitisha gari hapa hali imeshakuwa ni mbaya. Hata toyo kupita ni ngumu.
Aha, kumbe unalijua ni
Watu wangu wa Muriet kweli wanateseka. Ninaomba rais wangu Mama Samia atujali kwenye hali hii, hali imekuwa ni mbaya zaidi. Ndiyo.
Kwa hiyo leo hii hali ni mbaya kutokana na kuwa wewe uko katikati ya dimbwi.
Hapana.
Lakini kabla ya katikati ya dimbwi hali ilikuwa shwari kabisa, nyumbani tunakula tunacheka.
Hapana, hii barabara nimesema kuanzia mwanzo. Hii barabara kuanzia mwaka 2020 ilikuwa ni mbovu tu.
Hey.
Kila wakati mvua ikinyesha, hii barabara ndivyo jinsi ilivyo. Na tuko katikati ya jiji la Arusha. Sijui kwa nini hao watu wa TARURA wanatutesa kiasi hichi.
Nyie kazi yenu ni nini? Mbona mkiwa mnaomba kura mnasema tutakuja tuwatengenezee barabara kuanzia 2020 na maana kwamba mpaka leo hii miaka mingapi?
Hii barabara ni ya TARURA. Na ndio maana sisi hapana, wewe acha simu yangu. Acha simu yangu, hawa wananchi tayari nimeshawatuliza, hawatanipiga tena na hawatanisukumia kwenye maji tena.
Kupiga hatupigi.
Hatupigi.
Hii imetosha.
Sisi hatupigi.
Mambo tu atuambie ni barabara au nini?
Hatupigi. Hatupigi mtu.
Naombeni tu, lakini msiwe mnawapiga wananchi wengine.
Hatujapiga mtu. Hatujapiga.
Diwani amepita kwenye maji kama haya ili
Hata diwani yenyewe hajapigwa. Sema tulitamani sana diwani angekuja hapa.
Nyamazeni basi vijana wangu. Nyamazeni. Kwa hii hali waandishi wa habari walipofika hapa, natamani hata pia na mkuu wa wilaya afike naone hii hali, kwa sababu wananchi wa Muriet tunateseka kiukweli.
Ndio.
Mwenyekiti, ngoja tukuulize swali. Sasa hivi mjamzito akitaka kujifungua hapa, si anaweza akafa?
Anakufa kweli. Hata gari haiwezi kupita tena maeneo ya hapa. Na ndio maana magari mengi yamekwepa hii barabara ya Pateli.
Swali lingine. Swali lingine. Swali lingine. Tulia, tulieni, tulieni. Swali la kizushi nauliza. Kati ya wewe ambaye ni kiongozi wa serikali na mwandishi wa habari, yupi alitakiwa kupeleka hizi taarifa serikalini kwamba barabara ni mbovu?
Jamani, kuanzia mwanzo nilikuwa nawaambia, labda wewe haukuwepo.
Jibu. Jibu swali.
Hii hali kuanzia nikiwa mwenyekiti wa mtaa nimepeleka kwenye WDC na nikafikisha na ikafika mpaka TARURA.
Naomba nisikilize basi. Kati ya wewe na mwandishi wa habari, yupi?
TARURA ndio hawana utekelezaji.
Mbona unajibu swali nje na swali babu?
TARURA ndio.